Ishu ya mchezaji Yannick Bangala pamoja na Shaban Djuma ipo hivi: mwisho wao ndani ya Yanga. Mwisho wa Juma Shabani na Yannick Bangala ndani ya Yanga ulianza muda kidogo. Wote wawili hawajaachwa kwa sababu ya kupungua ubora wao uwanjani. Sababu kuu ya kuachwa, endelea kunisikiliza nikikuambia kwa nini Yannick Bangala pamoja na Shaban Djuma waliachwa ndani ya Yanga. Wanazuoni hupenda kusema ngoma ikilia sana ujue inakaribia kupasuka. Wakongo hao baada ya kupata majina walianza kutanua makwapa mithili ya mtu aliyebeba ndoo za maji. Kwa mujibu wa ripoti na aliyekuwa kocha wa Yanga Nabi, wachezaji hao walikuwa wakiendesha migomo ya chini chini kambini. That's why alipendekeza waachwe. Mwishoni mwa msimu wa 22-23 watu wengi walijiuliza kwa nini Bangala anakaa benchi, kwa nini Juma game time yake imepungua. Majibu hayo ambayo alikuwa nao Nabi aliwaorodhesha miongoni mwa wachezaji wasio na nidhamu ambao wanatakiwa kuachwa: Bernard Morrison, Juma Shaban, Yannick Bangala. Baada ya kulibaini hilo, Juma na Bangala walitikisa kiberiti kuelekea mwisho wa msimu 22-23. Waliuambia uongozi wanataka kuondoka ili wabaki ni lazima wapandishiwe mishahara. Tofauti na mategemeo yao, uongozi wa Yanga ulikubali ombi lao la kutaka kuondoka kwa mabingwa hao. Na ikumbukwe Yanga ndiyo klabu pekee Tanzania iliyowahi kutimua wachezaji wote kikosini. Kwa hiyo wakaendeleza utamaduni wao wa kusimamia msimamo yao bila kujali ukubwa wala majina ya wachezaji hao. Jambo hilo liliwashtua wachezaji hao, ikabidi waende kuomba msamaha kwenye uongozi wa Yanga ili warejee kikosini. Uongozi wa Yanga ukawaambia too late, tayari wameshasajili wachezaji wengine. Huo ndo ukawa mwisho wa MVP wa ligi kuu Yannick Bangala na mwisho wa Juma Shaban the most assist defender mwa msimu wa 22-23, Juma Warod Shaban.